Nataka nikwambie hivi Gidi,
Anasema leo ndiye ameshtuka umeongea kama umenyenyekea, lakini hizo siku zingine unamlwero mpaka asubuhi.
acha nikwambie Gidi.
Ananiluero mbaya.
Eh, eh.
Gidi, the truth is, mtu akikuja kwako na unajua atakuja kulala asubuhi, anaamkia kazini, vitu zake za kazi zote ameacha huko, kumaanisha ni mtu labda amekuja kukula na arudi huko.
Eh. Eh. Mhm. Mhm. Mm.
That's why hata mimi niko na right ya kumuuliza, kwani unaenda ama huendi?
Mm.
Yes. Ah, okay. Wakati anasema chakula iko kwa nyumba, anunue unga, akose kununua mafuta, hiyo chakula itawekwa kwa jua iive ama itaiva kwa njia gani?
Mm. Mhm. Mm.
No, let us be frank. Okay, ameleta unga kwa nyumba, ameleta mafuta, hiyo ugali ataibango ama ataikula na nyasi?
Radio Jambo patanisho.
Halo, Milka.
Yes,
Habari asubuhi.
nzuri sana.
Naitwa Gidi, niko na mwenzangu Ghost Mulee kutoka Radio Jambo na tumepata SMS kwamba umekosana na mume wako na unasema alitoka nyumbani akaenda zake,
Yes. Mm. Mm.
na unasema ameenda kwa mwanamke mwingine. Kwa hivyo huyo ni mke wake ama ni mwanadada tu ambaye ana uhusiano naye?
Ni kama ni mke wake.
Hmm.
Mm.
Kwani nyinyi mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka 4.
Miaka 4.
Mm.
Na huku unajua huyu mke mwingine?
Nimemjua tu mwaka moja haijaisha,
Mwaka moja.
haijaisha bado.
Kwa hivyo alikuja akakwambia niko na another wife, ukakubali?
Yes. Sasa singekataa sababu si ni yeye ameamua, na kwake kwa roho yake akaona ataweza watunza wote wawili, lakini kulingana na kuelewa kwangu, for sure hawezi,
Mm. Mm. Mm-hmm. Oh, hawezi, imemshinda.
imemshinda. Hata hatujakaa for more than a month tukiwa pamoja wawili, na for sure ameshindwa.
Mm. Mm-hmm. Mm.
So ndio maana mimi nikaona although tulikosana kwa nyumba, lakini sasa ile hatua yenye aliamua kuchukua kuama kuenda na vitu zake kwa huyo bibi mwingine, na huyo bibi mwingine ako na watoto watatu wenye si wake, nikaona ai, hapa hakuna uzuri hapa.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
So akaninyamazia, hata shopping akakataa kufanya, nyumba akakataa kulipa.
Mm-hmm.
So ndio nikamblame, mbona hakuniambia hapo before, hata mwezi ukianza niambie, wewe jitafutie rent, ujilipie, ujitafutie chakula, mimi nimeenda.
Mm. Mm. Mm.
So hiyo tu ndio iliniudhi. Hata kama tunaongeanga kwa simu ama anakuja kwa nyumba, we are not in good terms kabisa, hatuko pamoja, hata kiroho hata kimwili hatuko pamoja.
Mm. Mm. Mm.
So ataweza kuja kwa nyumba amenyamaza, apate chakula iko hapo, anakula, hataki kujua imetoka wapi, na anakula na analala, na asubuhi anaamka anaenda.
Mm. Mm. Mm.
So iliniudhi.
Mna watoto wangapi?
Hatujapata mtoto bado.
Oh, mna mtoto bado eh?
Mm.
Okay, ni mambo ya kiafya ama ninyi mmeamua mtaki mtoto?
Hatujaamua kutotaka mtoto, hata sisi tunatamani, but once I told him twende hospitalini tukajijue hali yetu, kulingana na pesa yenye nilikuwa nayo mimi iliweza kunitibu mimi mwenyewe, but yeye alisema atakuja almost 2 years sasa, hana shughuli na hana haraka ya kwenda.
Mm. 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 Mhm. Mm.
So nikaona maybe akili zake ziko pale, anafikiria watoto, atafute wenye wako na watoto. I don't know, I don't understand Gidi ukweli.
Mm. Okay. Pole sana, nakuelewa. Okay, kwa hivyo ungependa tumpige simu muongee uone kama mtarudiana ama vipi?
Okay, hatujaachana vile, but aniambie msimamo wake,
Mm. Unataka kujua tu msimamo wake.
sababu huyu mwanamke ni kama pia anamsukuma na madawa.
Mm.
Akikuja kwangu ni siku moja,
Mm. Mhm.
hiyo siku ya pili yenye anafaa kurudi kwangu, anakuja tu kunichokoza tu vitu vidogo, lakini nikiongea hivi anatoka na anaenda na anakaa huko wiki mzima, hata apigi simu, na akirudi anarudi mikono tupu, na atakula na atalala.
Mm. Mm. Mm.
Bibi, hebu niambie, hata kama ni wewe kwa kiatu yangu utaweza sikiaje?
Kwa hivyo wewe unasema ni kama huyu mke mwingine amemwekea madawa.
Kabisa. Mimi mwenyewe nimejaribu kumwongelesha, haongelesheki. Nikiongea hivi si ni vita. Gidi ananichapa.
Okay.
Na una miaka mingapi?
29.
29.
Na yeye?
Mimi niko na 27.
Okay.
Okay.
Haya, shikilia hapo kidogo, tunampigia simu. Umenipatia namba mbili, nitumie gani? Ya kwanza ama ya pili?
Yoyote ile, I think itaweza fanya.
Haya, shikilia hapo tu kidogo, tunampigia simu eh.
Sawa.
Haya, usikate simu.
Mwathani arĩ nawe, we ũrĩ mũrathime kũrĩ aka othe, na Yesu mwana wa
Halo, bwana Runi.
Hey,
Habari ya asubuhi.
mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Hey.
Si unajua Radio Jambo?
Eh.
Sasa iko hivi eh.
Hey.
Kuna huyu mwanadada ametutumia SMS hapa Radio Jambo, anatuambia ni kama mmekosana kidogo, angependa labda muongee ama kuomba msamaha.
Eh. Anaitwa nani?
Anaitwa Milka.
Milka.
Milka ni nani wako bwana Runi?
Ni bibi wangu.
Ni bibi yako eh?
Eh, bibi yangu.
Yuko hapa kwa dada, angependa kuongea na wewe. Milka, ongea na Runi.
Yes. Hello.
Hello.
Morning.
Morning to you.
Amkaje?
Uko salama?
Nimetuma ujumbe Radio Jambo,
Mm.
imenisukuma nitume sababu for long it has been hurting me na ni kama unielewi.
Eh. Mm.
So ndio maana nimetuma at least nijue msimamo wangu.
Mm.
Na for long umekuwa ukinirecord kwa simu.
Eh.
Sasa I hope hauta record tena. It is recorded all over the world.
Mm.
So I'm asking for forgiveness kama nilikukosea. Na hata kama nilikosea, I don't deserve this mistreatment to this much.
Eh. Eh.
Ndio maana nimetuma ujumbe Radio Jambo. Kama nilikosea, na najua nilikosea, and we learn through mistakes. I'm truly asking for forgiveness.
Na sasa how many times do you want me to forgive you? Because I've been forgiving you for all of the long, over long. Hata tukimaliza tukiongea tuseme tumemalizana naye, lakini bado ni kama wewe uridhiki.
Ni kwa sababu
Ah.
unakujanga tu kunichokoza like yesterday. For almost 10 days nimekuwa tu nimenyamaza.
Mm.
Siongei na mtu, sichokozi mtu wala siendi kutafuta mtu maneno. Lakini jana uliamua tu kunichokoza. But the step I took, uliona kuwa mimi sipendi huyo bibi yako wala simtaki na watoto wake.
Mm.
But kulingana na wewe mwenyewe uliniita mchawi. Na mbona basi ulete mtoto mzuri kwangu? Shida impate isemekane, si unaona? Tulikuwa tunasema ukweli ni mchawi, si unaona ameroga ama amefanyia mtoto wa mwenzake hivi na hivi. Hiyo ndio nilikuwa nazuia. Lakini kwa roho yako ukaona kuwa ninafanya makosa, but it was right for me. Ndio hata mimi nikuwe na amani kwa roho yangu. For sure nimeumia na nimeumia sana, hata Mungu anajua. Na hata kama nikuumia, I know that you are my husband. Na sio eti ujulikani, kila mtu anakujua, hata makazins wangu, wazazi wangu wanakujua. Kwenu ninajulikana vizuri sana. So what is not happening? Sielewi.
So unataka niseme nini wewe?
Uniambie sababu.
Okay, Runi.
Ah.
Mke wako anataka kujua msimamo wako kuhusu your relationship. Bado unamtambua kama mke wako eh?
Mimi namtambua kama mke wangu, lakini huwa za zingine ananifanyanga vituko.
Anakufanyia vituko kama gani?
Naweza enda hata kwako ananiuliza kwani uendi?
Anataka uende kwa ule mke mwingine.
Ndio nashindwa, unaona, nikikosa kuenda huko pia analalamika.
Na mimi naye nataka ni balance. Nikienda huku siku mbili naenda huko siku mbili. Lakini yeye hata nikikosa siku moja naona kama ni mwezi mzima. Nikienda huko ananiuliza kwani uendi?
Umekaa sana hapa.
Alafu saa zingine hata najua nimekaa, anakataa hata kupika. Na si chakula, kuna chakula iko kwa nyumba.
Kwa hivyo inabidi uende kwa ule mke mwingine.
Si hata saa akikataa kupika siendangi, hata nakaa tu na yeye hapa, hata tunalala tu na chakula iko apiki. Na si eti hakuna chakula.
Chakula iko lakini haipikwi.
Hata umuulize kama analala njaa. Hata hii last month nilimwambia sitalipa nyumba jisort, na nilienda nikalipa nyumba kama ajui nililipa nyumba. Na sikumwambia hadi wa leo. Sasa mi shida yake ni moja, mdomo. Anyamazi, hata ni kama saa hii leo ndio ameongea vizuri.
Leo leo. Okay, Milka.
Yes.
Umesikia hayo mambo yote mume wako anasema?
Nataka nikwambie hivi Gidi.
Anasema leo ndiye ameshtuka umeongea kama umenyenyekea. Lakini hizo siku zingine unamlwero mpaka asubuhi.
Acha nikwambie Gidi.
Ananiluero mbaya.
Gidi, the truth is, mtu akikuja kwako na unajua atakuja kulala asubuhi, anaamkia kazini. Vitu zake za kazi zote ameacha huko, kumaanisha ni mtu labda amekuja kukula na arudi huko. That's why hata mimi niko na right ya kumuuliza kwani unaenda ama uendi? Yes. Okay. Wakati anasema chakula iko kwa nyumba, anunue unga, akose kununua mafuta. Hiyo chakula itawekwa kwa jua iive ama itaiva kwa njia gani? No, let us be frank. Okay, ameleta unga kwa nyumba, ameleta mafuta. Hiyo ugali ataibango ama ataikula na nyasi? Si lazima ikuliwe na mboga. Gidi, let us be transparent kusema ukweli and let us be fair.
We, Rudi.
Okay, ananunua unga analeta kwa nyumba na pesa ya mboga hapeani. Na sio ati niko nayo, na anajua 2 good months sijapata pesa. Anajua sina hata shilingi moja.
Yaani chakula iko lakini ameweka
Ananunua unga anaweka kwa nyumba, anaweka gas anaweka kwa nyumba. Aya, hiyo unga tubango sawa, tuko sawa, tutaikula na nyasi. Na nikiulizia mimi ni mbaya. Na kwa huyo mbibi kitambo akuja hata kulipa hiyo nyumba Gidi, ni ile nimesukuma mpaka wamenisukuma mpaka malandlord. Wananiambia la sivyo tutakutupa nje. Na mimi nawaambia surely I don't have money, na ningekuwa nayo ningelipa. What do I do?
Okay. Okay.
Ndio sasa aende kumfungulia huyo mwanamke biashara, amnunulie kila kitu.
Okay. Naelewa.
Mimi aniache nikihangaika.
Okay, Bi Milka, naelewa shida ambayo mnapitia pale. Kwa hivyo ningependa kuuliza Bwana Runi, wewe unafikiri kwamba unaweza suluhisha hii shida yenu kivipi? Kwa sababu we must have a solution. Mke wako ashajitetea, anasema hata ingawa ndiyo chakula iko kwa nyumba lakini mafuta ya kupika hakuna. Unataka pike na jua na mambo kama hayo.
Yes.
Sasa Gidi.
Kama umeamua kuwa na wake wawili Bwana Runi, lazima ubalance kila kitu.
Sasa Gidi, wacha
Kwa
Exactly.
nikwambie.
sababu hii ni responsibility wewe mwenyewe ndio umejiingiza. Hakuna mtu alikulazimisha uwe na wake wawili. Kwa hivyo lazima ukuwe na balance fulani.
Sasa ndio wacha nikwambie Gidi.
Malizia kwa sababu time pia inaenda.
Time naenda nimejua. Unaona vile anaongea saa hii? Anawekanga uongo inakaa kama ni ukweli.
Kivipi sasa?
Unaona? Anaongeleshwa na watu wengi majirani, hata ningekuwa landlord karibu, ongea na landlord angesema kila kitu. Nanunuanga mboga saa zingine inaharibika inatupwa. Ama si namba yako naweza tuma hata picha ya kabichi ile yake naweza kutumia. Kama niyo ndiyo anasema. Na gasi iko, makaa iko kwa nyumba, mafuta iko, na anasema eti hakuna. Mboga inaharibika kwa nyumba inatupwa. Eti hataki kupika hiyo, hawezi pika cabbage. Ha? Sana hawezi pika cabbage alafu anaenda, si hata yeye anafanya kazi. Ha?
Milka.
Go, wacha kucheka hivyo. Ya wana nasikianga ukicheka live na kusikia live.
Unajua Ghost.
Sawa, fanya aje?
Wacha nizime microphone ya Ghost. Kwa hivyo
Usizime, wachana yeye.
oh, niache tu naye acheke. Okay.
Wachana yeye acheke.
Sasa Milka, hatuwezi pika cabbage.
Ha?
Gidi, Hiyo sitaki kupika cabbage. Hiyo ni maneno tu ametafutilia. Ndio sasa ikuwe mimi niko na makosa, sitakataa.
Akaweka pale. Aya.
Mimi I'm okay.
Mimi nataka mfanye hivi, eh? Mimi
Kama nimekosea, that's why I was asking for forgiveness.
Akusamehe. Okay.
Na anichukue kama bibi yake, kama ni responsibility.
Okay.
Hakuna haja alete unga na alete hiyo mboga na hakuna mafuta ya kuipika shwali.
Kwa hivyo ahakikishe ameprovide kila kitu ambayo inatakikana pale, si ndio?
Yes, yes.
Hapo nakubaliana na wewe. Kwa hivyo Bwana Runi,
Nitaweza kuwa nayo na mimi ninunue, hiyo si shida.
okay. Sio shida. Okay.
But pia niachie kila kitu, ameleta unga na mafuta, hakuna chumvi.
Alete kila kitu. Okay. Kwa hivyo Bwana Runi, mke wako anasema amekuomba msamaha na hayo mambo yote ambayo labda alikufanyia ameomba msamaha, lakini anaomba mtambue kama mke wako na kila kitu ambacho anahitaji hakikisha umeprovide, na pia ubalance vile unaishi naye na mke na huyu mke wa pili, eh?
Hey.
Kwa hivyo umekubali msamaha?
Mi msamaha nilikubali. Kwanza mi nafanyanga makosa, mi ndio namuomba msamaha. Hata kama yeye ndiye amefanya namuomba msamaha. Unaona? Sasa niliomba hadi nikazoea, ikakaa ni kama wimbo. Hadi nikaanza kuomba msamaha juu nilikuwa, unajua kitambo mimi nilimpenda, alikuwa naona ni kama niko ni jiko. Sasa mimi nikachoka kumwambia nakupenda nakupenda, nikaachana. Sasa ananiangalianga tu ananiuliza kwani ni nini mbaya?
You must renew your love. Lazima urenew your love kwa hii relationship yenu. Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba nyinyi wawili mtapatana baada hapa, nataka mpigieni simu mzungumze. Lakini tukimalizia
Hata kupigiana simu, tunaonana na yeye kila siku. Hata jana jioni nilipeleka chakula huko nikatoka, akinifukuza na mtoto.
Okay. Kwa hivyo leo
Nilifukuza na mtoto nikarudisha kwa nyumba ingine.
Kwa hivyo mimi nataka mwanze upya. Kwa hivyo Bwana Runi, nataka utafute maua na chocolate, alafu na kuku.
Na kuku?
Kuku.
Kuku iko nyumbani.
Okay, enda uchukue, enda ununue kuku. Patia mke wako maua na umpatie chocolate, alafu mwambie akupikie kuku wa kienyeji. Mkule leo jioni, alafu mcheke pamoja na mfurahi pamoja kama bibi na bwana.
Sasa Ghost.
Bwana Runi, usiwaze maneno. Mimi nakupatia instruction tafadhali.
Okay.
Hii ni patanisho na unajua watu wanawasikiza kote nchini.
Sasa mimi nasikianga je, patanisho kila siku hata nikienda kazi.
Kwa hivyo Runi, tafadhali anza upya, mpende mke wako, sawa?
Haya, sawa, nilikuwa naomba aje.
Anza upya.
Yeye kuna vitu vingine anasemanga na nimemuonya mara mingi achana nayo. Gidi, hata wewe huwezi kubali mtu akuambie wewe si bwanangu, wewe ni kama rafiki.
Nyamaza babu.
Unaona? Ananiambianga mimi ni rafiki yake. Hata ndio maana nilimwambia okay, kama mimi ni rafiki, hebu jisort kwa hii mwezi.
Lakini bibi na bwana lazima muanze na urafiki.
Nimekusaidia kama rafiki yako.
Kwa hivyo bado nyinyi marafiki hata kama
So, okay, hiyo si mbaya. Nilimwambia mwenzake akae naye kwa upole juu huyu hakunitafuta, mimi ndo nilimtafuta. Yeye tena anamtishia mtishia, saa zingine wanampigia simu akiongea anamwambia eti wewe usipovaa enda ukae ushago, sijui mmoja wetu ataenda nyumbani akiwa kwa karatasi ya black. Kwa sasa hiyo ni nini anaambia, unaambia mwenzake?
Oh, kwa hivyo unataka hayo pia asitishe, awache.
Mimi nataka mimi napenda wakae kwa amani, wakae kama mmoja.
Okay. Haya, hiyo ni sawa, hiyo ni sawa, umesikia. Milka, umesikia, utarekebisha hapo pia, eh? Okay, Milka, hebu ambia Bwana Runi maneno matamu tukimaliza patanisho tafadhali.
Gidi aseme kwanza yeye.
Okay, Runi anza. Mwambia mke wako maneno matamu tukimaliza.
Sasa nataka kuiba yani. Ataiba style yangu, acha kwanza nisikie yake.
Hataki kuiba yako, mwambie maneno matamu Bwana Runi. Huyu ni mke wako, tafadhali mwambie.
Okay. Hello babe. Unajua mi I love you all the time. Na hizi makosa ndogo ndogo unafanya ndio maana saa zingine najifanya ni kama sipendi, lakini I love you from the heart, I love you. And that's why hata ukifanya nini naweza toka ili nitoke nisikosane na wewe, Na nikienda nikirudi narudi ni kama nimetulia, lakini wewe huoni, lakini I love you. The fact is that I love you. But I love you all, not only you. The way I love you, the way I love the other one. Usidhani kenye nimeleta huku, hiyo ndio nimeleta huko. Nikifanya budget nafanyanga equal. Ukipata nusu, yeye pia amepata nusu. Ukipata full, amepata full. So, kaa ukijua mi I love you, I still love you.
Wow. Okay, haya Milka. Hiba yake sasa, tuambie, mwambie. Ambia Bwana Rudi maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho.
Hello, Daddy.
Yes.
I love you too. Lakini ningeomba kitu moja. Ukimaliza mapenzi, never turn back on me. Hiyo si poa. Ama kuninyamazia, lakini tukifika kwa bed utaongea. I don't like it, please. I love you.
Ay, hiyo tu.
Wow. Wow. Okay. Tusiharibu, mmepatana. Baada hapa Bwana Runi, fanya vile nimekueleza, sawa?
Lakini flowers inakuanga Valentine Day peke yake.
Wacha maneno mengi, tafuta maua upatie Milka tafadhali. Ati the way I love you, the way I love the other one. Kulundeng. Hello, Phyllis, habari gani?
Yes. Salama sana.
Tumepata SMS yako. Unasema eti shemeji alikupiga.
Ndio.
Alikupiga kwa nini?
Okay, ilikuwa mwezi wa 4. Ilikuwa mwezi wa 4 tukakosana kidogo.
Ulikosana na nani?
Na huyo shemeji yangu. Sasa akaja mpaka kwangu. Akaja mpaka kwangu kwa bomangu. Tukatusiana na yeye. Na mzee alikuwa, na tulipotusiana yeye akafukuzwa na mzee na akatoka akaenda.
Oh, mzee wako alimfukuza akaenda.
Akaenda, lakini baada ya kuvurutana sana. Lakini aliporudi mzee alipofungua shule mwezi wa 5, huyo dadake akawa anaapa atakuwa akinipiga mali atanipata atakuwa atanichapa.
Dadake ama ndugu yake?
Huyo ni dadake, ni shemeji mwanamke.
Ni shemeji mwanamke.
Oh, ni mwanamke. Oh, ni mwanamke. Okay, ni dadake. Okay. Huyu mwanadada ndiye alikupiga.
Sasa nilipoenda sasa kuna mahali tulikuwa tunaenda on Sunday at date 9.
Oh,
Mwezi wa 6 sasa nikawa kuna nguo, kuna mahali tumeshona nguo za kwenda hiyo sherehe. Sasa bibi ya kijana huyo mwanamke alinipiga. Aliniambia, akanipigia simu akaniambia kama unaenda kule sokoni ukuendea zile nguo tulishona, pitia hapa kwangu nikutume ile nguo juu sioni nikiweza kuenda, nataka kupanga panga ndio niweze kesho tukiondoka, juu tutaondoka mapema niweze kuacha kama nimetayarisha boma yangu. So mimi nikapitia pale kwake na nikachukua pesa. So nikiwa hapo nje nasubiri anitolee pesa, ndio yule mwanamke sasa akatoka na kimti kirefu akaja hapo nje sasa ndio akaanza kunipiga ile, hata sikuwa nimemuona, alinitoka pande ya nyuma na akanipiga sana. So mimi nikatoka mbio nikatoroka. Nikaenda, sikushughulika naye, nikaenda na nikapigia ndugu yake, ndugu yake ni DO, nikampigia simu nikamueleza vile kumeendelea.
Okay. Kwa sababu hakuna muda wa kueleza kila kitu. Sasa hivi uko wapi?
Sasa hivi mimi niko Nairobi.
Uko Nairobi eh?
Kwa dadangu.
Na kwa hivyo unasema mume wako hajashughulika kutafuta?
Okay, hajashughulika, yeye ananiambia nirudi, ati si yeye alinikosea, ati nirudi. Ati si alinikosea, yeye haezi akaja huku tuzungumze. Nikamwambia mimi unajua sikatai inaweza rudi wewe, hatujakosana na wewe, lakini shida ni kuwa ni wakati huu tu uko rudi shule utaniacha tu pale pale kwa ile boma, na dadako anaapa kuwa bado hajamalizana na mimi, ataendelea kunichapa.
Oh, dadake anasema hajamalizana na wewe. Na mlikosania nini na huyu dadake? Mlikosania nini?
Ilikuwa shida tu ya kuna mahali alikuwa anataka kunihusisha kuwa nihusike katika jambo fulani ilikuwa imetendeka huko nyumbani.
So alikuwa anataka mimi nivutike, yani niwe nilikuwa najua lakini singeweza kumwambia. Kuna mke mwenzangu alienda na baada ya kuenda alikuwa ameacha watoto, baada ya kuenda akakuja akaita wale watoto.
Kwa hivyo tuseme ni kama huyu dadake mume wako ni kama anataka kukucontrol.
Anataka kunicontrol.
Nakuelewa.
Alafu ni kama anataka ile ya akitaka pesa ni ndugu yake ampatie kila wakati. Na yani ana mambo mengi, ni ile ni very complicated sana, hata sijui.
Okay. Kwa hivyo ungependa tupigie mume wako muweze kupatana na muone vile mtaweza kurudiana. Na mbona wewe hutaki kurudi kwako? Kwa sababu mume wako amesema yeye hajakukosea, rudi kwako.
Okay, sijakataa kurudi.
Shida ni nini? Unataka muongee?
Shida ni kuwa saa mimi narudi pale ili hali security yangu iko vipi na dadake anasema ataniua.
Okay, kwa hivyo unataka assurance kutoka kwa mume wako kabla urudi.
Nataka assurance kutoka kwa mume wangu na aje tuzungumze. Mimi ndio hata dadangu akiniambia nendeni na yeye, hata nikipata anything kule atakuwa na mtu wa kuuliza swali.
Okay. Aya.
Lakini sasa kama sasa nikitoka nirudi pale, dadangu ananiambia ulitoka ukaenda, okay, wamekupiga tena.
Aya.
Sasa nitauliza nani ile nini?
Nimekuelewa Phyllis. Shikilia hapo kidogo, tunapigia mume wako eh.
Sawa sawa.
Aya, usikate simu tafadhali. Shikilia kidogo tu, tunapigia mume wako ili muweze kupatana pale.
Halo?
Halo, Bwana Josephat. Habari asubuhi.
Salama.
Mimi naitwa Gidi na nakupigia kutoka Radio Jambo. Sijui kama mali huko unasikiza Radio Jambo.
Nimezima redio kwa saa hizi.
Umezima radio. Sasa hapa Radio Jambo huwa tunajaribu kusaidia watu ambao wamekosana waweze kuelewana, kusikizana, ikiwa labda wametengana waweze kurudiana. Na kuna huyu dada ambaye anaitwa Phyllis. Ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia kuna shida kidogo na angependa tumpatie nafasi ya kuombe msamaha ikiwa labda kuna kosa ambayo ilitokea ili muweze kurejesha uhusiano. Sijui kama wamfahamu Bi Phyllis.
Namjua tena kwa sana.
Ni nani wa kwako?
Ni
Ni mke wako eh? Hata yuko hapa kwa line angependa kuongea na wewe. Phyllis.
Hello.
Naongea na mzee.
Hello. Sasa Bagoge.
Poa.
Okay, saa itakuwaje juu mimi nilikwambia nataka uje tuzungumze ndio niweze kurudi kwako, hata kama sivyo ulinikosea, mimi nataka uje tuzungumze juu ni huu mwezi tu uko huku, dadako tu anaapa kunichapa,
Sasa mimi siwezi, hiyo nilikwambia haiwezekani.
huwezi kuja.
Hiyo siwezi kuja, siwezi kuja mimi, hakuna haja nidanganye.
Haya. Ni sawa.
Okay, sawa. Unamaanisha nini Phyllis? Kwa hivyo umekubali kwamba sasa hautarudi kwako?
Sasa Gidi, mimi nimekuwa nikimwambia aje tuzungumze juu ya ile hiyo issue iishe, si ndio? Ani assure my security. But sasa mimi nimekuwa nikimlazimisha aje tuzungumze, mara anasema pesa hiyo transport ni mingi kuja Nairobi, sijui mara sasa nitafanya nini?
Lakini si amesema haiwezekani. Mbona wewe usiende alafu muongee, ukiona labda yule dada labda kuna nafasi bado anaweza kuattack, basi unaondoka.
Mimi nasema hivi,
Sema Bwana Josephat.
mimi si mimi nilimkosea. Kwa hiyo vile inashindwa, mimi naenda Nairobi kufanya nini?
Na sio wewe ulimkosea.
Sasa sio mimi nilimkosea, mimi hata sio kumtoa huko. Nilipata yuko. Nilikuwa shule kuingia hapa napata hakuna mtu kwenye nyumba. Na nilikuwa nimewatumia fare waende Nairobi wafanye nini warudi. Sasa kufika nyumbani nikamtumia fare nyingine ili arudi. Sikuwaona.
Kwa hivyo umekuwa ukimtumia fare na hajaweza kurudi.
Hajaweza kurudi. Sasa mimi shida yangu ni ndio na shida ni gani?
Okay, na Bwana Josephat umeongea na huyu dadako kwa sababu anasema huyu dadako ndio shida pale, anampiga na korofishana na yeye kila uchao. Umemwongelesha?
Najua. Shida they say in English, never rattle a snake. Ndio?
Never rattle a snake.
Yes, that is what they say. Sasa kwa nini uchokoze mtu unajua kwamba kuna shida itatokea baadaye? Kuna haja kweli?
Kwa hivyo Bwana Josephat, huyu mke wako ndio mchokozi.
Sasa kama kunafika wakati mwingine anamtumia message, what do you do? Message ambazo zinaonyesha kwamba ni kama anamkosea heshima.
Anamtumia huyu dadako messages.
Na mimi nilijaribu kuongea naye na yeye asikini kama kwamba anataka sasa kitu kikitaka kifanyika, anataka kiende mara moja iwe ni kama instant action. So na mimi I just take my time to kusoma mtu before I can take in action.
Okay, kwa hivyo wewe umesoma ukaangalia ukaona labda mkako ndiye ana shida kidogo, eh?
Kiasi. Sababu yeye kurukia sasa badala uelewa mtu. For instance, Reverend alikuwa amesema atakuja huku tuongee zote pamoja. Tujaribu kusolve hayo mambo. Nilimjaribu kusema hivyo, sasa mimi nikashindwa ati nienda Nairobi, mimi nikakataa.
Oh, yani anataka wewe ndio uende Nairobi. Okay. Phyllis, eh?
Yeah.
Nimesikiza mume wako vile anazungumza na nikimsikia kwa makini nafikiri kwamba yuko right kidogo, kwa sababu kumbuka yeye ndio mzee hapa, eh? Yeye ndio kichwa cha nyumba, eh?
Yeah.
Huwezi muamrisha eti akuje Nairobi ilhali hata yeye hajakukosea. Na pia nasema amepima pima hii kesi yenyu na akaona wewe ndio una makosa na amejaribu kuongelesha na hujaweza kurekebisha kulingana na vile ameongea.
Hebu nimuulize tu kwamba kama mimi ndio niko na makosa. Kama mimi ndio niko na makosa, nimemkosea yule dada yake, si ndio? Muulize mimi ni bibi wangapi kwake kufukuzwa na huyo dadake? Haya, ndugu yake amefukuziwa bibi wangapi na huyo dadake?
Muongeleshe, si yuko hapa.
Sasa tunaongea wewe tunaongea kuhusu ama ni hao wengine wameenda.
Sasa tunasema mimi ndio mchokozi. Mbona
Sasa wewe itafika na kuuliza. Ikifika wakati utume message. Na ndio maana nakwambia, nilikwambia think before you act because you never know the repercussion of what you tell some people. Hujui maya madhara yatakayotokea baadaye. Sasa wewe mimi ulikuwa umeniambia kama niliongelesha ndivyo mkosane. Ulikuwa umeniuliza hivyo.
Nilikuuliza ukakataa.
Ulikuwa umeniuliza.
Yeah.
Nikakataa sababu mimi hiyo sitaki kurukia mambo.
Wewe unakuanga always on nini side yake na utakangi nikikwambia amekosea, nikwambia mimi ananikosea.
Side ya nani? I'm not in oh, side yake.
Sasa juu ananikosea, si wewe muongee na yeye hii kesi iishe, wewe unanyamaza. Si uongee na yeye kesi iishe, unanyamaza. Si mara moja mara mbili ananipata, ananikuta mpaka hapo kwa boma.
Anakukosea.
Si alinikuta mpaka hapo nyumbani ukiwa hapo hapo, sio?
The last day nakuuliza ile hiyo time ulituma message, mlikuwa mmetoka Gold Mines shule.
Si tulikuwa tumetoka shule.
So what happened?
Nikamtumia message mimi nikamwambia mimi na yeye penye imefika tuheshimiane. Mimi sitaki mambo mengi na penye mimi na yeye imefika tuheshimiane. That only just kumwambia tuheshimiane ndio ilimkasirisha hiyo hivyo vyote. Kwa nilimtumia message nikamwambia
Sasa mimi si I never saw the message. Wewe ndio ulituma. Na hata nilikuwa hapo nje mimi hata hukunionyesha hiyo message. Mbona hukunionyesha?
Message hata sasa niko nayo kwa simu venye nilimwambia mimi tuheshimiane penye imefika na mimi sitaki mambo mingi juu ananihusisha kwa vita ambavyo sihusiki, anataka nihusike kwa hiyo vita.
Si unakumbuka yale mambo mliongea hapa yote nje hiyo siku?
Hiyo yote zinakumbuka tuliongea.
Then kuna mambo unafaa kunyamaza sababu mimi nilikuwa najaribu kutuliza, naona kila mtu anaruka sasa.
Sisi wote nani hakuwa anatusi mwingine?
Wewe Kwa hivyo ukienda no, they say that ukitaka kujua mjinga ni nani, just unawapima. Sasa ukifoka hata unafoka.
Haya.
Mimi na ndio maana unaona mimi badala ya kushinda tukibishana na mtu na nyamazanga. Yes. Sababu mimi sitaki kuonyesha ujinga wangu. Kuwa mwerevu ni kunyamaza. Sasa wewe sababu kila mtu anataka kuwa mjinga, kila mtu ako pande na kila mtu ako pande hii, unataka nifanye nini?
Okay, hii kesi sasa sijui itakuwa namna gani. Kwa hivyo Bwana Josephat, tuseme wewe uko tayari kumkaribisha mke wako arudi nyumbani. Hauna shida naye.
Mimi sina shida, akirudi sawa.
Akirudi ni sawa.
Mimi lakini sio mambo na kumwendea. Sijui nimemkosea wapi. Yes.
Okay, Phyllis unasemaje? Mume wako anasema hii mambo ati anakuja kukutana wewe Nairobi hatafanya hivyo, lakini kama unataka kurudi nyumbani unaweza rudi wakati wote.
Mimi hata nilikuwa nimemwambia nitarudi on Sunday.
Kwa hivyo utarudi on Sunday.
But yeye pia zile message ananitumia za kunitusi sasa.
Mimi nafikiri kwamba ikiwa umepanga kurudi Sunday Phyllis, Rudi na unyenyekee na muongee na mzee na uone vile mtatatua hayo mambo mengine, eh?
Kama
Kwa sababu mzee vile anazungumza Bwana Josephat, yeye pia ana akili yake, eh? Na amepima pima vile mambo inaendelea, na sidhani kama ati anakuchukia. Naangalia na pima pima vile anazungumza pale. Anasema yeye anaangalia, anajua. Na umesikia anasema yeye akimbilii maneno, ananyamaza tu, anapima pima na anaangalia vile mnajibizana pale. Eh? Kwa hivyo nyenyekea pia wewe Phyllis, mrudi nyumbani, urudi kwa mzee, mkae chini, muongee, mwambie mzee, mimi ningependa ikue hivi, maisha yetu ikue hivi na hivi, na huyu dada labda akifanya hivi, ufanye hivi na mambo kama hayo. Na nafikiri kwamba mtaendelea na maisha yenu, kwa sababu sidhani kama nyinyi wawili mna shida yote. Si ndio?
Kweli.
Ni kweli eh? Kwa hivyo Phyllis, hebu ambie mume wako maneno matamu ya mwisho tukimaliza.
Sina.
Hauna maneno matamu?
Mwambie.
Au mpendi?
Si ati simpendi, lakini sina la kusema.
Hauna la kusema. Wewe Ghost, nyamaza hapo bwana. Wewe Ghost. Phyllis. Phyllis. Kwani umekasirika jamani? Phyllis.
Nimekasirika tu, sina la kumwambia.
Phyllis usikasirike. Unajua haya ni mambo ya uhusiano, eh? Na si wewe peke yako.
Mwambie hasira hasara.
Usikasirike Phyllis, eh? Mambo itarudi kwenu vizuri. Na Bwana Josephat, eh?
Yes,
Mimi ningeomba tu tafadhali mlinde mke wako kwa sababu ni mke wako, eh? Ikiwa dadako anakuja sana pia, you must be on the side of your you protect your wife. Kwa sababu unajua yeye
I think that is one hiyo kitu nilifanya the last day she was my sister was here I think nilikuwa najaribu hata kufunga gate na yeye anajaribu sijui kurusha nini, anarushinia nini, sasa unashindwa. For heaven's sake. Au ni sasa sababu mimi niko mwingi.
Kwa hivyo kumtuliza ilikuwa ni ngumu kumtuliza wakati walikuwa wanajibizana.
Ilikuwa ni ngumu na sasa unaona sasa. Na pia mimi naishi huwa naishi na kuja tu ku holiday.
Lakini matendo yako ndio ni muhimu. Wakati labda wanajibizana hivyo, jaribu uegemee upande wa mke wako, kwa sababu unajua yeye si damu ya hapo kwa boma. Kwa hivyo chochote ambacho inafanyika pale ataona ni kama anaonewa ama anavamiwa na mambo kama hayo.
Ni sawa. Yeye kama ako willing kurudi ni sawa, lakini not willing,
Ni sawa, eh? Okay.
Yeah.
Na Bwana Josephat, wewe unaweza ambia mke wako Phyllis maneno matamu tukimaliza?
Maneno matamu.
Mwambie tu Phyllis nakupenda.
Sio kwa ubaya,
Eh?
Nauliza kama yeye ameshindwa kuniambia, sasa mimi nitamwambia nini?
Mwambie tu mtulize roho jamani, bwana Josephat, mwambie tu mtulize roho kwa sababu bado amechemka kidogo tu.
Yeye anajua mimi huwa sina shida.
Ehe.
And I really love, huwa napenda familia yangu sana sana watoto.
Mwambie tu I love you my wife Phyllis. Josephat mzee jamani, eh.
Yes. Sasa kwanza unajua sasa yeye alikuwa anaomba msamaha. Sijasikia kitu amesema. Yeye amekuja kunijibisha hapa.
Phyllis, eh. Tunajaribu tu kutuliza roho ya nani Josephat, tunajaribu kutuliza roho ya Phyllis. Mwambie tu.
Ni sawa, mimi huwa sina shida mimi, hata yeye anajua.
Haya, mwambie Phyllis my wife I love you.
Phyllis my life, my wife, I love you.
Wow. Okay, Phyllis.
Yeah.
Umeridhika?
Yeah.
Okay.
Maybe hajaridhika na mapenzi, anaridhika nikienda.
Okay, Phyllis, eh?
Nairobi.
Funga safari urudi kwa boma yako ndio endelee na maisha ya ndoa na mume wako Josephat, sawa?
Sawa, kabla hujakata. Hello Josephat. Hello.
Yeah. Yes.
Kenye nilikwambia unitumie ndio niweze kuja on Sunday.
Ah?
Kenye nilikwambia unitumie ndio niweze kuja on Sunday. Si nilikwambia nataka kuja on Sunday.
Sisemi kitu.
We Josephat bana, tuma fare. Usemi kitu namna gani?
Sijamuitisha fare, fare niko nayo.
Oh, si fare. Oh, fare uko nayo eh?
Oh.
Kuna kenye nilimwambia nahitaji ndio nirudi niweze kuwa nimemaliza leo Sunday nije.
Oh, kuna kitu fulani ambao hutaki kusema hewani eh?
Hiyo ni yetu mimi na yeye.
Haya, kwa hivyo mmalize hayo mengine. Kwa hivyo itabidi nipatie wanajambo nafasi waweze kutoa ushauri, lakini Josephat, fanya hivyo mkako arudi tafadhali.
Yes. Haya, niko tayari na wangoja.
Haya, asanteni sana. Phyllis, asante sana kwa kuongea na Radio Jambo eh.
Okay, nimeshukuru.
Haya, na muwe na siku njema. Hati sisemi kitu.